Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala عباده الذين عبده الذين اصطفى Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi المستكملين الشرفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala haweki maskhara katika amri zake na makatazo yake. Kila amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kila katazo la Allah subhanahu wa ta'ala liko serious zaidi ya vile ambavyo sisi tunafikiria. Na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuma mitume wingi ili waje wawaweke tayari viumbe juu ya hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza kwamba tutakwenda kukutana nayo baada ya kufa. Na mitume nao ikaonekana kwamba haitoshi waje peke yao, waje na maneno matupu, wakapewa na vitabu ili vitabu viwe ni vya kuwasaidia wao kuthibitisha hoja. Rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ametuma mitume waje kubashiri, waje kuonya, ili isije ikapatikana hoja kwa watu mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kutumwa mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa kwenye kutumwa mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewekwa makusudi kuwa ndiyo khatamul anbiyai wal mursalin, mtume wa mwisho aliyekuja kutimiza ule ujumbe. Kila mtume aliyekuja alibakisha kitu katika risala yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyafunga haya. Katika suratu Yasin ambayo tunakwenda nayo, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuiapia Qur'ani kwa kusema Yasin wal Qur'anil Hakim, na apa kuiapia Qur'ani, kitabu ambacho kina hikma nyingi ndani yake, anasema innaka laminal mursalin, na apa kwa hakika kuwa we Muhammad ni katika mitume waliotumwa waje walete ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inampatia faida gani Muislamu? Inampatia faida Muislamu ya kwamba asithubutu kuyafanya maisha yake ni maisha ya kibubusa. Kibubusa maana yake nini? Kibubusa ni mtu ambaye anakwenda bila muongozo wowote, anabahatisha bahatisha. Kwenye ibada anabahatisha, hajui anafanya nini. Kwenye biashara anabahatisha bahatisha, hajui anafanya nini, hajui halali iko wapi, hajui haramu iko wapi. Yumo ndani ya ndoa, maisha yake ye na mkewe wanabahatisha tu, hawajui kuhusu dini. Hapa dini nazungumza vipi, tufanye nini? Alimradi kwenye kila jambo Muislamu akawa anakwenda kibubusa bubusa, yani anabahatisha, hana uhakika dini inasema nini katika hili jambo. Innaka laminal mursalin. Neno hili mursalin, kuwa wewe Muhammad kwa hakika ni katika wajumbe waliotumwa na Allah kwenda kufikisha ujumbe. Ukikamata hapo wewe sasa utasema na nafsi yako kwamba mimi sistahiki kufanya mambo kibubusa, kwa sababu yupo ambaye katumwa kwa ajili yangu aje anifundishe mambo ili nikiyafanya niyafanye katika barabara sawa sawa. Ndiyo maana ya mursalin. Hakuja bure bure, hakuja kuzungumza na ng'ombe, amekuja kuzungumza na sisi. Ibada zenu fanyeni hivi, biashara zenu fanyeni hivi, watoto wenu waleeni hivi, nyinyi ishini na wake zenu hivi. Alimradi kwenye kila jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Hivyo basi Hatakiwi kuonekana Muislamu hapa msikitini anaifanya ibada yake ya sala kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, li'annahu min al-mursalin. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, na yeye mwenyewe akasema swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Kwa hivyo hakuna hoja kwa Muislamu atakayeharibu swala akifika mbele ya Allah aseme alikuwa hajui, kwa sababu swala tayari ishafundishwa, mjumbe amekuja kuifundisha. Na vivyo hivyo kwa mnasaba wa maisha yetu ya ndoa, maisha ya kifamilia, ni wajib kila familia imfanye Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo marja fi halli almashakil alzawjiyya walusariyya. Mtume ndiyo rejeo la kutatua matatizo ya kindoa na matatizo ya kifamilia. Ndiyo mafanikio peke yake atakuja. Kinyume na hivyo, ndoa zitakuwa zinakwenda shaghala baghala, familia zitakuwa zinakwenda kimatatizo matatizo, na hawapati ufumbuzi wa kutuliza nafsi zao. Hata kama watapata ufumbuzi kwenye macho hivi kwa uwazi, tayari tatizo limetatuka kwenye macho. Wamegombana wanafamilia kwenye macho, wameweka kikao, ule ugomvi umeisha, watu wameridhiana, lakini watu wataondoka kwenye kile kikao, kila mmoja ana kinyongo. Kwenye sura anasema yameisha, kuna kinyongo, kwa sababu lile tatizo halikutatuliwa kwa mujibu wa dini ilivyotaka. Watu jamani, tutaharibu biashara. Muone watu wote nje wanachukua mifano kutoka kwetu sisi bana, aibu gani mnaleta hizi? Kwa hivyo ili jambo liishe, liishe kwa kulinda biashara na familia isiharibu ile ikoni yake huko barabarani. Litaisha, watu wataelewana, lakini watu wana vinyongo katika nafsi na watawatia maneno watoto wao juu ya wale wazee ambao leo wamepatana lakini bado wana vinyongo kwenye nafsi zao. Watawatia maneno watoto wao, watoto watakuwa na ugomvi na watoto wa ammi zao, watoto wa nani zao. Ugomvi ule utakuja kuibuka tena baadaye, hata kama kwa wazazi wao sasa hivi hapa kwenye sura unaonekana umeisha. Kwa nini? Kwa sababu hakujaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo marja ya kufanya tahlil almashakil, kuyafumua yale matatizo yaliyomo katika ndoa zetu na familia zetu. Na haya yataturejesha katika mambo makuu matatu. Al-amru al-awwal, tutarudi kwa Mtume atutatulie mambo yetu kwa kumwiga yeye kwenye funzo aliyotupa la husnul muamala. Kwanza, kila mmoja katika pande mbili za ndoa, yani mke na mume, kwanza anatakiwa ajue katika nafsi yake kwamba kuishi vizuri na mwenzangu si khiari, ni wajibu. La kwanza hilo, ili hii ilete athari kwa watoto wanavyowaona wazee wao wanaishi kidini, kimtume sallallahu alaihi wasallam, ilete athari kwao na wao baadaye waje wawe vile. Hiyo ndo itatimiza ile aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amejalia baina yenu nyinyi wenye kuoana, mke na mume, kuwe kuna mapenzi na kuna kuoneana huruma. Mapenzi yanakuja vipi na huruma inakuja vipi? Mapenzi yanakuja kwa taraf, yani sehemu moja ya ndoa itakapokuwa inaheshimu mazuri yanayotoka kwenye upande wa pili. Yani wewe unamuona mke wako anafanya mazuri, hufumbii macho. Hui wewe ni yule mwenye yani Waswahili wanasema mwizi wa fadhila, asiyejua kushukuru mazuri anayoyaona mle ndani. Kila ukishukuru mazuri unayoyaona mle ndani kwa mwenzio, ile inaleta mawadda, inaleta mapenzi. Lakini kadhalika kinyume chake, kila unavyoyafumbia macho madhaifu ya mwenzio, yani kila akikosea humpatilizi kwa maneno mazito mazito, wa hakadha wa la la, Bali inakuja huruma ndani yake. Wakati mwingine unakula chakula kimepikwa kimeharibika, na kwa sababu pengine ni Ramadhani, wife anapika chakula hajaonja ile chumvi, anaogopa kuharibu funga yake, maskini hajaonja sukari, kaharibu chakula, na unarudi unakiona sasa hiki kimeharibika. Lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaturejesha kutatua tatizo hili. Ni moja tu mfano. Ma aba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam at-ta'ama qattu. Sunna inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kutia aibu chakula hata siku moja. Akikiweza anakula, hawezi anaacha. Ah, mbona huendelei kula? Sema nimetosheka. Kumbe chakula kibaya hakiwezi, imma kina mapilipili mengi au kina chumvi nyingi au hakina chumvi, hakiliki. Lakini haiwi ni sababu ya kwamba umeolewa una hujui hata kupika wewe, waka maneno na hivi na ila la la. Kumvumilia mwenza kwa madhaifu yake ya hayo tuliyotaja na mfano wake mengine yako mengi katika ndoa, ndiyo inaitwa rahma, huruma inadhalisha. Na kufurahia na kuonyesha shukurani na kusifia mazuri ambayo anayafanya, hiyo inaitwa kujenga mapenzi baina yao, ile mawaddatan wa rahma. Idhan, nukta ya kwanza katika taswira ya maudhui ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo marejeo yetu katika maisha ya kifamilia. Kwanza, kila mmoja kuwa na husnul muamala, kuwa na muamala mzuri na mwenziwe. Pili, as-sabr, kuvumilia. Ili nyumba zitulizane, lazima tuige uvumilivu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na uvumilivu maana yake ni kutokuwa na haraka kwenye maamuzi. Usiamue haraka haraka, usiamue haraka haraka kwa fikra uliofikiria kuhusu mkeo au ndugu zako au watoto wako au jambo uliloliona. Maana inawezekana ikawa wewe unafikiria tu ukachukua maamuzi, usije ukafanya ile kosa. Kadhalik, umepata habari, umeletewa jambo moja mbili usiwe na maamuzi ya haraka. Tarayyas, tulia kwanza. Mtume kaletewa habari mkewe kafanya uzinifu sallallahu alayhi wasallam. Hivi kuna kubwa kuliko hili tena baada ya hapo? Rasulullah anatoka na msafara, Aisha radhiyallahu ta'ala anha amekwenda kufanya haja. Zamani maeneo kidogo katoka mbali hivi ili watu wasimuone. Ameenda kufanya haja, amechutama, amefanya haja zake, amemaliza. Akiondoka akirudi kuwahi msafara, cheni yake au kidani chake ikamdondoka, ikamdondoka. Sasa akifika anatafuta, haioni, iko wapi? Oh, itakuwa kule. Akarudi mbio, radhiallahu anha. Akirudi akaikuta ilimdondoka pale alipokuwa akifanya haja. Sasa kitambo cha kutoka pale mpaka kurudi kwenye msafara, akaukuta msafara ushachelewa, yani msafara ushaondoka, yeye amechelewa. Do, atafanyeje? Ibidi akae njiani asubiri msaada utakaokuja kupita pale umchukue, kwa sababu desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyo ile kafila, mwisho anayekwa mtu au anayekwa watu nyuma ya msafara, lengo kimepotea kitu, kapotea mtu huyu, awe ana uwezo wa kukisevu kile kilichopotea. Sasa akitoka anakotoka huyo aliyeachwa kuja nyuma baada ya msafara kwenda, akifika anamuona Aisha radhiallahu anha. Akimuona tunajua yule ni Aisha radhiallahu anha, zaujatu nabi sallallahu alaihi wasallam, ni mke wa mtume yule. Mbona yuko pale? Kwa heshima na adabu akafika, akasimama pembeni, akamuuliza, mama, vipi, mbona uko hapa? Maanake kiakili akili vinaweza kupotea vitu vingine, si mke wa mtume akaachwa, lakini qaddara Allah wa kana amru Allahi qadaran maqdura, ilikadiriwa itokee ili leo tusome.
Akamwambia, mimi nilienda kufanya haja na hivi na hivi. Ala, ni hivyo. Ah, basi twende. Ile twende, wakaongozana kwenda, ndio ikazalisha balaa kubwa. Baadhi ya watu wasiopenda kheri, wanafiki wenye kupenda kueneza machafu, yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wakiwaona wale wawili wanakuja, wakarudi mjini haraka kueneza habari. Mnazo habari nyie? Aisha kasubiri msafara uondoke ili apate kufanya machafu yake anayotaka. Tumewakuta kwa Aisha na kadha na kadha na kadha, yakasemwa ya kusemwa kweli kweli. Habari ile anapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yashazagaa mjini kwamba mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia nyuma makusudi kufanya uchafu wa uzinifu. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa raha, hakutoka nje siku kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake tafrani, vilio vimetapakaa. Aisha analia, ya Rasulullah, mimi sikufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, kama umefanya tubia kwa Mola wako. Hili jambo hivi lilivyozagaa huko nje, subhanallah, ni zito sana. Kama umefanya tubia kwa Mola wako. Na Mwenyezi Mungu akakadiria wahi ulistop, haushuki siku hizo. Sasa vilio vimetapakaa katika nyumba. Baba yake Abu Bakar radhiallahu ta'ala anha anakuja mkali, aibu gani unafanya mambo gani haya hakadha. Aisha analia. Sasa mimi mtetezi wangu ni Allah, ndo anajua ukweli wote. Baadaye zikateremka aya, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Zikaendelea kushuka aya kuonyesha kwamba Aisha radhiyallahu ta'ala anha hakufanya ule uchafu. Innal ladhina ja'u bil ifki, Allah anasema wamekuja na uzushi, si maneno ya kweli. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, kwa nini wasije na mashahidi wanne basi? Kwa sababu kesi ya uzinifu inataka mashahidi wawe wanne, mmoja atoshi wala wawili wala watatu, sharti wawe wanne, na wanne waone kitendo kinafanyika. Asije mtu akasema kwa pale nilipowakuta vile walivyokaa wale, wale wanatoka kufanya jambo. Sema nimewaona wanatoka chumbani kwenye room. Wewe umeona watu wanatoka kwenye room, pengine walikuwa wanaangalia TikTok tu huko ndani, hawajafanya lolote. Asema nilichungulia dirishani nikaona watu wamelala kwenye kitanda, lakini walijifunika. Hujaona kitendo kinafanyika, bado ushahidi hautoshi. Hii kesi nzito, yataka watu tena wanne. Allah sema laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, kwa nini wasije na mashahidi wanne? Fa idh lam ya'tu bi shuhada bi arba'ati shuhada fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Hawajaleta mashahidi wanne, hawa ni waongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii kesi sio makusudio kuizungumza hapa, tunataka kuiga kitu kwa Mtume swalla sallam ili kufahamu ile innaka laminal mursalin, wewe ni katika mitume, umetumwa uende ukafundishe watu ili haya maisha yaende vizuri. Mursalin, katika kumfanya Mtume sallam kuwa ndio rejeo letu, tusiwe na maamuzi ya haraka. Hii kesi ni kesi ya uzinifu, lakini Rasulullah alitulia, hakumwacha mkewe. Maneno yanaenea nje, jambo limevuma mpaka Allah akasema walladhina yu'dhuna rasulallah lahum adhabun adhim, wenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapata adhabu kali sana, adhabu kali sana, walimuudhi kule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukimbilia maamuzi, alitulia. Baadaye aya zimeshuka, alhamdulillah, furaha imekuja. Lau angelichukua maamuzi, toka nenda kwenu, umekutikana na wewe, usichukue maamuzi, kwa sababu fitna ziko, watu hawapendi maendeleo ya watu. Huu ni mfano mmoja tu, yanaweza kuja hayo mafitna kwenye biashara, zikaja fitna kwa watoto wako, zikaja fitna katika kesi mbalimbali. Tulia, usiwe na maamuzi ya haraka, kuwa na subra mpaka uyakinishe jambo. Allah anasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, Akija mtu fasik kukuleteeni habari, tulieni kwanza, tafuteni ukweli. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, musije mukawafanyia watu maamuzi ya kijinga. Yani wewe umeletewa habari ukaamua kwa ujinga, fatusbihu, baadaye ukaja ukajikuta ala ma fa'altum nadimin, kwa yale maamuzi uliyomfanyia yule unajuta. Do, bora ningetulia kwanza, ningetafuta ushauri, bora ningesikiliza. Wewe uliamua kwa haraka kwa kuletewa habari tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza subra kwanza katika mambo yetu, na tukiwa hivi tutaweza kufunga mlango mmoja mbaya sana, mlango wa dhulma katika ndoa, kwa sababu unapomfanyia mtu uamuzi wa haraka na ule uamuzi ikawa yeye hakustahiki, umemdhulumu, umemdhulumu, umemfanyia jambo ambalo hakustahiki kufanyiwa. Si kweli wewe ulichukua maamuzi ya haraka ukuwa na subra, umemdhulumu. Sasa kuwa hivi ni kuufunga ule mlango wa dhulma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka maneno mahususi kuhusiana na watu katika ndoa zao kwenye jambo hili, akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani, mkewe. Yani wewe kila ukiwa una perform vizuri nyumbani, wewe ndo bora kuliko sote, unatushinda sisi wengine. Lakini ikiwa ukija huku nje unacheka na sisi vizuri, maneno matamu, bashasha, matani, yani watu wanataniana, wanachekeshana, lakini ukirudi nyumbani mkeo halipati hilo, halipati tabasamu hilo, hayapati maskhara hayo, vicheko hivyo, mafeli. Mtume kasema khairukum khairukum li ahlihi, furahisha nyumbani, chekesha nyumbani, pendezesha nyumbani, burudisha nyumbani. Wa ana khairukum li ahli. Hii ndio maana ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kiigizo chetu katika maisha yetu ya ndoa. Na kwenye hilo, fayataallamu zawju an yakuna rahiman, kila mume anatakiwa ajifunze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa rahiman, mpole, mwenye huruma sana. Watataallamu zawjatu husna almuamala, na mke naye ajifunze kuwa na muamala mzuri na mumewe, awe ni mwenye kushukuru mazuri anayofanyiwa na mumewe, asiwe ni katika wale wanawake ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inni wajadtukunna akthar ahli an-nar, nyinyi wanawake nyinyi, akthirna min as-sadaqa, toweni sadaka sana, fa inni wajadtukunna akthar ahli an-nar, mimi Mtume mimi nimekukuteni nyinyi kuwa ni wingi katika watu wa motoni, nyinyi wanawake. Wakauliza wale wanawake, kwa nini ya Rasulullah wanawake wengi wanakwenda motoni? Akawaambia, kwa sababu nyinyi tukthirna al-la'na wa takfurna al-ishra, nyinyi wanawake midomo yenu inakithirisha sana kulaani, midomo yenu ni mepesi sana katika mambo, nyinyi mnakithirisha laana, midomo michafu, matusi mengi. Lakini pia takfurna al-ishra, nyinyi mnakataa mazuri wanayokufanyieni waume wenu. Mume anaweza akamfanyia mazuri mwanamke miaka 10, siku likija kutokezea kosa fulani, anaweza kutoa maneno mwanamke kana kwamba hajawahi kufanyiwa jema hata moja, kana kwamba hajawahi kufanyiwa jema hata moja. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, mtakwenda motoni sana. Sasa kwa hapa mwanamke anajifunza kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiwe hivyo, awe ni muamala mzuri na mumewe, mazuri anayofanyiwa anadhihirisha shukurani kwa mumewe, na anakuwa na qanaa, anakinai kwa hali alionayo mumewe, hamkalifishi kwa asiyoyaweza mume wake. Kadhalik, na hili ndilo kubwa zaidi katika kukiri sisi kwamba Rasulullah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rasul, ameletwa kwetu atufundishe. Hapa tunapata ashuuru bilmasuliya amama Allah. Mume na mke, baba, mama, yani watu katika familia, kila mmoja apokee mafunzo ya mtume kuhisi masulia, majukumu mbele ya Allah, na asikwepe mtu jukumu lake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Baba ataulizwa kwa wote wa familia yake, mmoja baada ya mmoja. Mama ataulizwa kwa watoto wake baada ya mumewe kutoka, aliwasimamia vipi? Kullukum ra'in. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu, hakika Allah atamuuliza kila mchungaji kwa kile alichompa kichunge. Kila ukiona una wake wengi, una watoto wengi, ndio masulia yanazidi. So lazima uwe careful katika hili jambo. Inawezekana ikawa wewe umepasi katika ibadati, wakakufelisha watoto wako, akakufelisha mkeo. Ukifika mbele ya Allah ukijadiliwa wewe umepasi, lakini bado ngoja kwanza, wewe ulikuwa na mtoto, ulikuwa na watoto, ulikuwa na mke, ulikuwa una wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atamuuliza kila aliyepewa jukumu la kulisimamia, amelisimamia vipi? Ahafidha dhalika am dayaa, amelihifadhi hilo jambo au alilipoteza tu, alifanya anavyotaka yeye? Umepewa watoto, hushughulikii kuhusu dini yao, hushughulikii wanajuaje kuhusu tauhid, hushughulikii zikija fitna, mawimbi ya mulhidin, watu wanaopinga uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hushughuliki kwamba huyu mtoto likimkumba wimbi lile atawezaje kubakia strong katika imani yake huyu mtoto, kwa sababu zama hizi tulizo nazo, anaweza mtoto akawa anaangalia tu kwenye mitandao akakutana na watu, wale watu wakamvutia kwa sababu ni wazungumzaji wazuri, akaanza kuwafuatilia. Sasa huyu jamaa huyu anamfuatilia sasa, akimfuatilia akimfuatilia na falsafa zake, anamtoa katika imani taratibu. Tahamaki anamwaminisha kwamba Uislamu ni kitu chenye kurudisha nyuma sana, hautaki hadhara, hautaki maendeleo, mambo yake nyuma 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 nyuma, local local local. Tahamaki mtoto anabadilika. Baba yake nani huyu? Baba yake fulani ndo alompa simu, ndo alompa tablet, ndo alomtilia wifi ndani ya nyumba, halafu hamsimamii kuhusiana na itikadi yake. Vipi anamlinda mtoto huyu kutokana na fitna zilizopo ulimwenguni, kama tutakavyotaja hivi sasa baadaye kidogo. Masulia, masulia, masulia amama Allah. Wako baadhi ya watoto watawakamata wazee wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamwambie Allah, ya Rabbi, huyu hakunisomesha dini mimi, huyu ndo babangu huyu, mimi nilikuwa siswali na yeye alikuwa habidiiki. Watoto wa kike hawavai hijab, wanatoka bila ya hijab, wanatoka ovyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaiga wenzao kwenye macollege, kwenye university, wanawaona wamefaidi, na mzazi hana bidii yoyote katika kumwambia mtoto hijabu yako ndiyo heshima yako, ndiyo thamani yako katika dini ya Uislamu. Mtume wako amefundisha hivi, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Hawajibiki mzazi. Tahamaki anakwenda mbele ya Allah, anakwenda kukutana masuuli ya mazito. Ahafidha dhalik am dayya? Je, alihifadhi amana aliyopewa au aliharibu? Hii ni sehemu ndogo tumeizungumza hapa ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kioo katika kutatua hali mbalimbali za maisha yetu. Tukija hapo, tukitoka, tukiingia kwenye biashara, utaona mengine makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Ukija misikitini huku kwenye ibadat, utaona mengine makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Katika kila sekta ni wajibu kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele, kwa sababu tu imesemwa yeye ndiye mjumbe aliyepewa ujumbe aje atufikishie sisi anavyotaka Allah. Kampa huyu jukumu, kawaambie wale, mie nataka waabudu hivi, mie nataka biashara wafanye hivi, mie nataka ndoa zao ziende hivi. Kwa hivyo Mtume kachukua ule ujumbe katuletea huo, chukueni ujumbe huo, fanyeni kazi. Hadha thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala tawkidan ala hadha, kisha Allah akasema kwa kutilia mkazo juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe, na mjumbe huyu si mjumbe wa ubabaishaji. Ala siratin mustaqim, mjumbe yuko juu ya barabara iliyonyooka. Yani hii inatuzidishia confidence kwamba Tukifuata maelekezo ya Mtume sallam hakuna maharibiko, hakuna maharibiko kwenye kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Kwa nini? Ala siratin mustaqim, huyu yuko juu ya barabara iliyonyooka. Hii inatufanya sisi kuwa na thabat katika kushikamana dini yetu. Sasa kama kuna mmoja katika sisi alikuwa anaona haya hivi kudhihirisha Uislamu wake mbele ya watu ambao wanaukejeli ule Uislamu, anaona haya, ana wasiwasi, hivi kweli haya mafundisho yamenyooka kweli? Hivi kweli haya mafundisho yako sawa? Anaona haya. Ondosha wasiwasi, ondosha hofu, ondosha shaka katika moyo wako kwamba ukishika Uislamu pahala popote pale, naam, fanikiwa. Imeandikwa katika moja ya vitabu miaka ya nyuma, kijana mmoja katika vijana wa Kiislamu amemaliza masomo chuo cha Kiislamu kilichopo Misri, Al-Azhar Sharif. Akimaliza pale masomo amekwenda zake Ujerumani kwenda kuongeza maalumat. Akifika kule amekaribishwa vizuri, watu wanajua hiki ni kifaa cha kutegemewa, kimetoka Azhar. Azhar ni Azhar miaka hiyo, sio leo. Kwa hivyo kwa kupitia huyu tutaokota vitu. Wajerumani wanasema kwa kupitia huyu kuna vitu tutajifunza sisi tunahitajia hapa. Wakamheshimu, wakampokea vizuri, nyumba wamemtafutia, makazi, kila kitu wamemheshimu kwa nafasi yake, kwa sababu si kila mtu huheshimiwa hivyo. Kuna baadhi ya vitu anafanyiwa mgeni kwa sababu ya nafasi yake. Kwa nafasi yake huyu lazima apewe heshima hii, akapewa heshima kubwa. Basi katika mazungumzo pale anaulizwa, vipi kuhusu Uislamu Misri huko, hebu tueleze mambo hapa. Huyu bwana kwa sababu ya kutaka kujipendekeza kwa watu wa kule akatamka maneno ya kushangaza. Kaambia Uislamu unaturudisha nyuma sana sisi bwana, maendeleo yako huku bwana. Mmeona hivi mlivyo nyinyi hivi, uhuru huu mlionao, mnafanya mambo hivi, Misri hutopata hivi kwenye miji ya Kiislamu. Ala, watu wakaanza kushtuka, wakajiweka sawa pale. Ehe, anasema nini huyu? Akasema pale, akasikilizwa. Ala, Uislamu kumbe ndio unakurudisheni nyuma nyinyi Waislamu. Okay, hebu njoo mara moja. Akachukuliwa mara moja, hebu njoo njoo njoo. Akapelekwa lebo kwenye chumba ambacho hufanyiwa experiment humo na mambo mengine mbalimbali. Akapelekwa. Akifikishwa lebo mule pale nje kwenye lebo pale pameandikwa maneno pale. Maneno yameandikwa kwa lugha tofauti tofauti. Kiarabu ndio lugha ya asili, halafu yameandikwa kwa Kiingereza pale, Kijerumani, Kifaransa. Yani kila mgeni ambaye atafikia level ya kuingia lebo kwenda kufanya utafiti na wahakadha, akifika kwanza asome yale maneno pale, iwe ndio ufunguo au mwongozo wa kumuongoza mle ndani, unakwenda huko unakwenda kufanya nini huko. Ehe. Akifika pale akaambiwa, hebu tusomee maneno haya hapa, unafahamu yeye? Nafahamu eh? Nini hiki? Asema imeandikwa ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi bihasbi ibnu adama luqaymatin yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Alqail chini pale baihum, nani kasema maneno haya? Alqail Muhammad ibn Abdullah. Unajua maneno haya? Najua maneno, hadithi ya Mtume hii. Tumesoma kitambo sisi, watu toka tuko wadogo huko tumesoma. Ala, hadithi ya Mtume inasemaje? Ma mala ibnu adam wi'aan, hajawahipo kujaza Ibn Adam chombo, kitu, hajawahi kujaza kitu sharran, kibaya mno, kitu hicho kikijaa, Min batnihi, kuliko alipolijaza tumbo lake. Wewe jaza tenki ya gari yako mafuta, utakuwa umejaza vizuri sana, lakini si tumbo. Ukijaza tumbo laisa alqiyas, umejaza kitu kimoja kibaya sana. Anasema nani maneno haya? Anasema Muhammad ibn Abdullah. Ehe. Sasa kwa kuwa kujaza kifaa hiki ni kifaa kibaya kukijaza, tupe maelekezo basi, tufanyeje? Atoa maelekezo, asema bihasbi ibn adam luqaimat, bihasbi ibn adam luqaimat, zinamtosha mwanadamu tonge za kuhesabika, zile anazozitia kinywani mwake ziwe ni chache tu, yuqimna sulbahu, zitakazosimamisha uti wake wa mgongo. Yaani ukila kula kwa kiasi, usidhoofike, kwa sababu njaa inaweza kukudhoofisha, ikakuua, ikakutesa, ikakushughulisha. Kula, na unapokula kula kwa kiasi ambacho umepata afya, alhamdulillah, una uwezo wa kwenda kazini sasa ukafanya mambo vizuri, ibada ukazifanya vizuri, usile kwa kupindukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema maneno haya, fa in kana la mahala, ikiwa hakuna budi ndo ale sana ye, kama kile chakula ndo kafunga Ramadhani we. Anasema hii funga inavyonitesa leo, ngoja ifike hiyo jioni. Mtu mzima anajiambia maneno hayo, sema ngoja ifike hiyo jioni, kitankoma chakula, nitakitia adabu. Wewe utashindana na kitu akisemi. Anasema nakwenda kukitia adabu. Na kweli akafika nyumbani akakuta kimepikwa kimepikika, akakitia adabu. Mwisho wa siku kitakutia adabu wewe, utapinduka, upelekwe hospitali, umepumzi juu juu. Daktari aulize, mbona yuko katika critical condition huyu? Vipi huko? Aambiwe biriani hiyo. Biriani ndio imemfanya hivi huyu. Biriani. Biriani. Nobe. Mtume akatoa dawa, anasema hakuna budi ndo ule sana chakula umekipenda, ndo umefunga, una hasira, una njaa, jua kali, basi gawanya tumbo lako sehemu tatu. Thuluthun li ta'amihi, thuluthi moja kwa ajili ya chakula, thuluthun li sharabihi, thuluthi moja kwa ajili ya kinywaji, thuluthun li nafasihi, thuluthi moja kwa ajili ya pumzi. Sasa ukitia chakula kingi kitajaa kwenye thuluthi yake na thuluthi ya maji kidogo. Baadaye unaingiza maji, maji yanajaa thuluthi yake, yanaanza kuingia kwenye pumzi. Sasa ndio unaona pale hawezi hata kusema, hawezi kurukuu tarawehe, asema nitakaa kwenye kiti. Kijana mtu mzima ana miaka 30 40 mzima anasali kwenye kiti, hawezi kurukuu na kusujudu, asema nkirukuu tu vinatoka. Umekula sana kiasi hicho, kusujudu hawezi. Na bora vitokee mdomoni kuliko vikatokea huko kasujudu, mambo yakaharibika. Hakadha. Sasa aliyegawanya mpangilio huu wa chakula wa kidaktari kabisa nani? Muhammad ibn Abdullah. Si tatizo kusema maneno haya, yamesemwa lini? Ndio tatizo, tunaanzia hapa. Yaani zama zile kuna mtu ana akili za kufikiria hivi, usile sana utavimbiwa, weka sehemu ya chakula, weka sehemu ya maji, weka na sehemu ya pumzi, usije ukapapiwa ukawa una... Nani kasema maneno haya? Kwenye zama gani? Miaka mingapi huko nyuma? Haya maneno huyu hawezi kusema kwenye zama zile, isipokuwa huyu anaambiwa na Mungu. Haya maneno kwa zama hizo yametamkwa kwa utaalamu huu, hakujigonga gonga katika maneno. Huyu anaambiwa na Mungu, yamewekwa kwenye lebo pale. Nyie mnokuja humu ndani kuvumbua na kufanyia utafiti dawa zitakazokwenda kumtibu binadamu, ndio watu wanaingia mule ndani, dawa hii itamfaa binadamu kumtibu mafua. Wanachanganya pale makemikali yao, wanachanganya hii sasa inafaa mpelekeni binadamu, itamtibu mafua. Nyie mnaoingia humu kwenda kufanya jambo la hatari kama hilo, kwa sababu ukikosea kidogo, baada ya kutibu mtu mafua, tamaki unaweza ukamtoa damu za pua. Sasa inabidi awe makini katika ile dawa. Nyie mnaokwenda humo, someni haya maneno. Kiongozi wa Kiislamu ametamka maneno kama haya, daktari zama hizo. Haya yatakupeni hikma na busara, mkienda huko ndani mutulize vichwa vyenu, mnaweza mkamdhuru binadamu kwa chakula. Ndio maana yake hiyo.
Kama binadamu anaweza kudhurika kwa chakula anachokula mwenyewe, kwa maji anayokunywa mwenyewe, vipi hizo kemikali mnazokwenda kuzitengeneza huko? Mtaua mtu. Ndio maana yake hiyo. Sasa Mjerumani yule anamwambia kijana yule, wewe unanambiaje Uislamu unakurudisheni nyuma nyinyi, ikiwa kiongozi wa Kiislamu ana uwezo wa kutamka maneno kama haya? Nyinyi mna kiongozi anatamka maneno kama haya kisha unasema unakurudisheni nyuma huo? Ah, sijakuelewa. Kijana katahayari. Katahayari, alifikiria pale atapigiwa makofi, aambiwe kweli, tunataka vijana kama wewe wanaojua kwamba Uislamu ni dini ilishapitwa na wakati. Kumbe wapo vijana kama nyinyi walio graduate katika vyuo vya Kiislamu pale, halafu baadaye wanajua kwamba Uislamu unawaweka nyuma tu. Alifikiria ataambiwa hivyo. Anaambiwa hapana, usitambie hivyo, Uislamu kiongozi wake kama ala siratin mustaqim. Huyu kiongozi katika barabara iliyonyooka katika kutibu afya za watu, imani za watu, roho za watu. Hakadha fi zaman kathurat fihi shubuhat. Sasa tukija katika zama ambazo shubha zimekuwa nyingi. Shubha ni mambo ya ubabaishaji, mambo ya utata, kama hizi zama tulizo nazo. Yajibu rujuu lil asl wal istiqama alayhi. Muislamu kwa kupitia aya hii inasema ala siratin mustaqim. Mtume amekuja juu ya barabara iliyonyooka, haina kona kona. Tukitatizika katika jambo lolote, aya hii yatutaka turudi kwenye barabara iliyonyooka. Tena tukigundua kuna mafundisho yanayotufundisha kwenye kutatua lile tatizo letu, ni wajibu kushikamana nayo na kushikamana nayo, yani kuyakamata vizuri, kwa sababu kuna uwezekano watu wakajua kwamba dini hapo inafundisha hivi, kisha mtu akajipima akajitathmini akasema nitaambiwaje mie hapa? Ah, wacha tafute njia nyingine. Akatafuta njia nyingine, akaenda kwenye ChatGPT. ChatGPT. Bana, hapa pana 1 2 3 4 5. Nifanyeje? ChatGPT akamwambia hapa fanya hivi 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 hivi. Kwa hiyo ChatGPT bora kwako wewe kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefeli. Umefeli. Umefeli kwenye kile, kuanzia kwenye kile kiwango cha imani tu cha kuthamini thamani ya ule utume wa Nabii Muhammad. Wewe umefeli kuanzia hapo. Unajua mtume akikwambia jambo, wewe ukatia shaka tu kama inaweza ikaleta madhara makubwa makubwa sana. Siku moja Mtume swalla salam alimuona mtu anakula kwa mkono wa kushoto. Anakula kwa mkono wa kushoto. Ya hadha kul bi yaminik, ewe kula kwa mkono wa kulia we. Yule bwana akamwambia Mtume, la astatia, mi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Kwa nini? Mashoto mashoto, kuna watu wamezaliwa yani wao mkono wa kushoto ndo una nguvu nguvu kuliko mkono wa kulia. Akiandika andika kushoto kushoto, akicheza mpira apiga mguu wa kushoto, yani yeye kushoto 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 kushoto. Mtume anamwambia kula wewe kwa mkono wa kulia, usiniambie uwezi, jikaze, huu mkono wa kulia ndo umeumbwa lil ashiyai tayyiba, kwa ajili ya mambo mazuri, kula, kusalimiana na mtu, ndo umeumbiwa hivyo. Huu mkono umepewa hadhi hiyo. Na mtu anayekula kwa mkono wa kushoto, shetani ndo humpenda, hula naye yule mtu. Sasa Mtume anamwambia kula kwa mkono wa kulia, anasema mie siwezi. Mtume akamwambia pale pale, lastata'ta, hutoweza tena milele wewe. Uliparalyze ule mkono wa kulia. Mimi nakwambia kula kwa mkono wa kulia, wewe unaniambia huwezi, mkono uliparalyze pale pale. Ndiyo Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini muitikieni Allah na mtume wake wanapokuiteni katika mambo ya kukupatieni uhai, mambo yenye faida na nyinyi. Ukiona jambo mtume kakuelekeza, jua kwamba hiyo ni siratun mustaqim, ni barabara imenyoka. Usidharau, usianze kusema itakuwaje katika mazingira haya. Usitafute ujanja, usitafute ujanja. Mafanikio yapo pale kwenye kushikamana na lile jambo, kurudi kwenye msingi uliokuwa sawa sawa. Na masahaba wametuonyesha mfano mzuri kwenye hili. Sio zama hizi za fitna. Ukitoka nje barabarani hapo fitna tupu, fitna tupu. Ni Allah peke yake tu anayeweza kukuhifadhi, lakini fitna tupu. Aya, wewe usitoke nje, kaa na simu yako tu, pigia TikTok. Usiniambie balaa utakalokutana nalo, usiniambie balaa utakalokutana nalo. Sijui Snapchat, sijui Snap nini, sijui Instagram, sijui nini nini, uchafu mtupu, fitna tupu, shubha. Lakini kadhalika vile vile Kwenye mambo ya shahawat, mambo ya kimatamanio, matamanio, uchafu mtupu, kadhalika shubha katika dini. Mikomunisti huko inaeneza sasa hivi ujumbe wao, hawasubiri mwanafunzi avuke kutoka hapa kwenda kwao. Maana zamani ilikuwa ni hivyo, mtu atoke Afrika aende akasome huko, ndo akamharibu we, alafu arudi hapa aje kashaharibika. Sasa hivi si hivyo, sasa hivi ni humu kwenye vifaa. Masahaba wametuonyesha mfano mzuri, tuusikilize. Kwenye Suratul Baqara kuna aya tunazisoma, inawezekana hatujui maana yake, leo tuzijue. Zile aya zinazosema lillahi ma, mwisho pale mwa Suratul Baqara pale, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, yeye ndo mwenye kumiliki. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na ikiwa mtadhihirisha yale yaliyomo kwenye vifua vyenu. In tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, au mkificha kile unachokiwaza wewe na unachokifikiria, ukikidhihirisha ukawaambia watu au usiwaambie watu, ukakificha ukabakia nacho, aya inasema yuhasibukum bihillah, Allah atakuhesabuni kwa hicho. Unafahamu? Yaani mtu akifikiria kwamba da, nikimpata mwanamke yule atankoma, si mkewe, ni mwanamke wa nje. Akifikiria hivyo tu, yuhasibukum bihillah, tayari dhambi ya uzinifu ipo. Akifikiria tu kufanya rushwa, akifikiria tu uchafu, yani uovu, yuhasibukum bihillah. Sasa fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, atamsamehe amtakaye na atamwadhibu amtakaye, lakini ukifikiria tayari ishaandikwa, ishahesabiwa adhabu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza, yani ana uwezo wa kudhibiti mawazo yako na fikra zako, usije ukafikiri hajui. No. Iliposhuka hii aya bwana, maswahaba walikwenda kwa Mtume bwana, hii ya Rasulullah, mwasemaje? Mbona mmekuja hivyo taharuki? Qad unzilat alayka alyawm ayatun la nutiquha, imeteremshwa kwako wewe leo aya hatuiwezi. Umirna bisalati wa umirna bizakati wasiyami, tumeamrishwa kuswali sallaina. Umirna bizakati zakaina, umirna bisiyami sumna, tumeamrishwa kufunga tumefunga. Jihadi kupigana pia tumepigana, lakini hii hatuiwezi, kwa sababu haiwezekani mtu asifikirie kitu kibaya. Inaweza ikapita tu fikra, alafu baadaye mtu akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sitaki hilo jambo, lakini kashafikiria ile fikra. Unafahamu sio? Ashafikiria ile fikra. Inawezekana saa nyingine mtu mzee wake akamfikiria vibaya, mzee wake amekuwa mtu mzima sasa kidogo anahangaisha hangaisha, mtu anaweza akapitisha katika moyo wake, mzee hafi tena, anaweza kapitisha hiyo mtu hafi tena, tukapumzika tena, lakini baadaye akasema du, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Si hivyo inakuja. Sasa ilikuwa kwa mujibu wa aya hii, ukipitisha tu hivyo imeenda, ishaenda. Kwa hiyo inabidi usipitishe. Sasa binadamu gani huyo asopitisha? Walipokuja kumwambia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akawaambia, aturiduna an taqulu kama qala ashabu Musa, hivi na nyinyi mnataka kusema kama walivyosema watu wa Nabii Musa? Walisemaje watu wa Nabii Musa? Sami'na wa asaina, tushasikia lakini tunaasi. Walimwambia nabii wao hivyo, sami'na wa asaina, tumesikia ulivyotuambia lakini hatufuati kwa makusudi. Sasa na nyinyi mwataka kusema mshasikia maneno ya Allah kisha mwataka kukataa? Awaambia sio. Wakasema hapana ya Rasulullah, sisi hatutaki kusema hivyo, lakini tumekuja kulalamika ule ubinadamu wetu, hatuwezi hili jambo zito. Faqulu sami'na wa ata'na. Pale pale anawaambia haya, semeni mumesikia na mmetii. Faqalu sami'na wa ata'na, wakasema tumesikia na tumetii. Akamwambia haya, tafuteni kazi mfanye. Ndio ishashuka hiyo aya.
Baadaye ndo zikashuka aya hizo zinazokuja hapo mbele, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Mtume aliamini yale maneno aliyoteremshiwa, si yeye tu, na waumini pia waliamini yale maneno kwamba intukhfu ma fi sudurikum au tubduhu, ukificha ukidhihirisha, hiyo ishaenda. Waliamini kwamba Allah madhali kaamua hivi, tutapambana. Acha mchezo huko, kulikuwa kuna watu, si mchezo, si mchezo kabisa. Amana rasul, mtume aliamini maneno yale. Walmu'minun, na waamini waliamini, kullun, wote, amana billah, walimwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi wa rusulihi, waliamini. Wakasema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi sisi baina yoyote, baina ya Allah na mitume wake. Kisha ndo hapa mahali shahid, waqalu, na wakasema wale masahaba, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Allah akawafundisha maneno ya kusema ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Asemeni maneno haya sasa, tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako wewe. Msamaha wa nini? Msamaha wa kule kwamba hii nzito hatuiwezi, hiyo tu kupitisha katika akili zao, ombeni msamaha. Ndio hayo maneno yamo katika Qur'ani tunayosoma, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Wakasema maneno hayo masahaba. Waliposema maneno hayo kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, zikashuka aya zinazokuja mbele tena hapo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Yani Allah anafuta sasa hukumu iliyotangulia kwa kuleta aya hizi za mbele. La yukallifu Allahu nafsan, Allah haikalifishi, hailazimishi nafsi, illa wusaha, isipokuwa kwenye uwezo wake, vile inavyoweza. Kwa hiyo kwa vile hilo jambo hamuliwezi, binadamu lazima atafikiria fikra mbaya, ndo naifuta ile hukumu sasa. Sikulazimisheni isipokuwa lile mnaloliweza. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kwa hivyo nafsi itapata thawabu kwa mazuri inayotenda na itapata dhambi kwa mabaya inayoyatenda, yani mpaka mtu atende. Ma kasabat wa alaiha ma iktasabat, atapata thawabu kwa mazuri aliyoyachuma mpaka mtu afanye. Yani ile hukumu ya kufikiria na kudhania sasa inaondoka. Sasa mtu mpaka alifanye lile ovu. Wa alaiha maktasabat, na atapata dhambi kwa mabaya aliyoyatenda. Wakafundishwa tena dua ya kusema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu ikiwa tumesahau au tumekosea. Rabbana wala tahmil alaina isran, ya Rabbi usitubebeshe sheria nzito nzito kama hiyo. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha waliopita kabla yetu, usitubebeshe ya Rabbi, tufanyie wepesi. Rabbana la tuhammilna wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ya Rabbi usitubebeshe mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna. Sasa hizi aya zimeshuka kwa sababu ya tukio hili. Tunajifunza nini? Sur'atu istijaba amri llahi wa rasuli, uharaka wa kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Pale walipoambiwa mnataka kukataa, wakasema hapana. Aya, qulu sami'na wa ata'na, semeni mumesikia na mnatii. Pale pale wakasema sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ikawa ni sababu ya kufutwa ile hukumu sasa, na sisi ndo tumepata afueni. Bila ya hivyo sisi ndo tungeangamia sana. Bila ya hivyo hii hukumu ingekuwa ipo mpaka leo. Salala, yani umma huu ungekwenda motoni kwa uzinifu kweli kweli, sababu kila kinachopita nje mtu anasema da, angepata kama kile mimi, imo shenda shenda, wahakadha wahakadha wahakadha. Kwa hivyo ala siratin mustaqim, tunarudi hapa. Hii aya inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba dini yetu, maelekezo ya mtume wetu ni barabara iliyonyooka, haijapinda ndani yake. Kwa hivyo turudi tushikamane nayo, hususan katika zama hizi, kwa sababu hiyo ndio sababu pekee ya kuokoka. Fakathratul fitan alyawm tatatallabu thabat, hizi fitna zilizopo leo katika maisha yetu zinataka sana mtu awe na thabati, awe na msimamo wa kisawasawa. Kinyume na hivyo zinaweza zikamkumba na zikampeleka pahala pabaya. Sasa tustopieni hapa leo katika maelezo haya darsa. Tukija katika darsa yetu ya kesho insha Allah taala, Tutakuja kuanzia katika hayo maelezo yanayofuatia mbele. Tanzil al-Aziz ar-Rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يصوم شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يقوم شهر رمضان إيمانا واحتسابا. اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.